Kumekucha, kumepambazuka. Mambo vipi? Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe utukufu. Asubuhi njema tena ya kupendeza kabisa. Mungu Baba ametulinda, ametubariki na ametupa uwezo na nguvu zake zingali pamoja nasi. Jina langu Mathew Ndeva, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, majira yale ya saa 10 hadi saa 12. Neema ya Baba imetutosha. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Mungu ni mwaminifu, na hata vitu vilivyopotea vikaliwa vikaenda mbali, parare wakaja wakavitoroka navyo. Mungu atakupa neema ya vitu vyako vitarejea tena. Mbingu yako isikike, ifunguke, na Bwana akutende yaliyo mapenzi yake. Utukufu wake ukuzingire siku zote, nguvu zake Mungu zikae pamoja na wewe. Asante na karibu popote ulipo. Nasema hivi, unaweza simama na kituo hiki ili tuweze kupata upenyezo wa kufika FM. Maana tena unaweza tusaidia ama kusimama na kituo hiki ili tusalie hewani daima. Haya ni mambo mazuri sana, maana katika Facebook yetu Bwana ametulinda, YouTube tuko kule Bwana ametusaidia, Google tunapatikana kwa njia nzuri sana, X na pia TikTok tumeona kibali na nguvu za Mungu zikikaa pamoja nasi. Nasema hivi, maana Mungu ni mwema na wema wake ni mkuu sana kwetu. Mungu wetu ni mwaminifu na uaminifu wake unadumu siku zote. Nitachukua nafasi hii kusema Bwana atukuzwe, ainuliwe na aabudiwe kwa wema wake na fadhili zake. Namba yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Chochote ulicho nacho kichache unaweza simama na kituo hiki na Dadia atakubariki na kutenda mema kabisa. Neno la matumaini asubuhi ya leo ambalo nakuletea kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetukana. Asubuhi hii njema kabisa. Kuna vitu vingi ambavyo watu wamesema huwezi, wamesema hutaenda popote, wamezungumza kinyume nawe, wamesukuma, wamenena, wameona ni kama umefika mwisho. Lakini asubuhi hii njema kabisa na kujia na Mungu wa Daudi, Mungu aliyesimamisha akasimamisha dunia nzima. Watu walipomwona Goliati walitoroka. Kuna vitu vinavyokuja kwa nafsi yako, ukiviona unatoroka tu. Kuna vitu vimekuja mpaka vimekufanya umeingiza uoga, kiwango ambacho huwezi enda popote, huwezi tenda lolote, maana limekusukuma mpaka mwisho. Asubuhi ya leo Goliati alisukuma Israeli na jeshi lote kiwango cha kufika mwisho, wakaonekana ni kama hawatasonga popote na hawezi fanya lolote, na Goliati amewalemea. Lakini Mungu ni mwaminifu kabisa, maana alimtumia Daudi kijana mdogo kuaibisha nguvu za Goliati. Ndio tuposa kila wakati katika maandiko tunasema hivi, Mungu anaweza tumia vitu dhaifu kuaibisha vyenye nguvu, anaweza tumia visivyoonekana vinavyoonekana viaibike. Asubuhi hii njema kabisa, Mungu akutumie kama chombo cha kuweza kuangusha Goliati. Juma hili Goliati aliyo mbele yetu tunasema kwa jina la Yesu ameanguka. Mungu wetu ametutetea katika safari zetu zote. Bwana ametuhifadhi, Bwana ametuinua, nguvu zake zi pamoja nasi. Tutashinda, sisi ni washindi zaidi ya washindi, na kibali cha Mungu kipo pamoja nasi. Wema wa Mungu unatulinda, neema ya Baba inatutunza, ukuu wake upo pamoja nasi. Natamani Bwana akupe uwezo na nguvu, jinsi anavyosema Daudi ya kwamba mimi nitakujia wewe kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetukana. Natumia jina hilo kuvunja kila magonjwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumia jina hilo kupata ajira. Bwana akusaidie, angusha kila kuta zilizosimama kinyume chako. Bwana akupe kibali katika wiki hii, anga yako iangaze wiki hii. Bwana akuzingire na kuhifadhi na kuombea kibali cha Mungu. E mtazamaji wangu popote ulipo, na kuombea nguvu za Mungu ziwe nawe siku hii. Bwana akamwambia Daudi, jipe moyo, ni pamoja na wewe. Nami nakwambia mtazamaji wangu, hii ni wakati wako wa kuinuliwa na wakati wako wa kulindwa na damu ya Yesu, na lolote utakalofanya Goliati hata kuangusha, maana wewe ndiye utakayeangusha ngome za kina Goliati. Kila lolote lililo mbele yako la kufanikiwa, Bwana alitunza na kuliinua. Lolote lililo mbele yako Bwana alifanye kuwa chombo cha baraka. Bwana akutumie kama chombo. Anasema unanikujia mimi kwa upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetukana.
Ndio wamekujia kwa fumbo, wamekujia kwa mkuki na upanga, lakini yupo Mungu atakaye kutetea kwa upanga na fumbo zao, na atakupa kibali cha kusonga mbele. Bwana akupe neema. Nataka nikwambie, Bwana akupe kibali, Bwana akupe ushindi, na katika safari za vita za Goliati ushinde na uwe na kibali chochote utakachokuwa unakifanya. Asante na karibu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, walinde watumishi wako popote walipo. Nguvu ulizompa Daudi, wape nguvu hizo za kupiga kila ngome na nguvu zote za kina Goliati. Watu wazito waliosimama kinyume chao, Bwana wasaidie, wamewaibisha, lakini wewe ni Mungu, utawatetea na kuwahifadhi, na jina lako litainuliwa. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunze na uwe na siku ya baraka tena kuinuliwa kabisa. Na zaidi ya yote usichoke kusimama nasi kwa maombi na hata pia kwa mchango mchache wa kutufanya kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kufika FM. Mungu ametenda makubwa na tunashukuru kwa umbali huu. 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Asante na karibu kabisa, na Mungu akulinde kabisa. Amen and amen.